Siku ya tarehe 29 mwezi huu, wananchi wa Afrika Kusini wamepiga kura kumchagua rais atakayeliongoza taifa hilo, lakini matokeo rasmi ya mshindi kwenye uchaguzi huo wa rais bado hayajatangazwa hadi sasa hivi, lakini muda wowote mshindi atatangazwa na tunategemea kuwajulisha pale tu mshindi huyo wa uchaguzi wa rais wa Afrika Kusini atakapotangazwa. Wiki iliyopita nchini Kongo kulitokea jaribio la kumpindua rais wa Kongo Felix Tshisekedi. Jaribio hilo la mapinduzi ambalo halikufanikiwa lilipangwa na kiongozi wa kundi hilo ambaye ni raia wa Kongo anayeitwa Christian Malanga mwenye umri wa miaka 41, pia ni baba wa watoto wanane, ambaye alikuwa anaishi nchini Marekani. Taarifa zinasema kuwa Christian Malanga alienda nchini Marekani miaka 90 akiwa kama mkimbizi alipokuwa na umri wa miaka 10 na kitu. Baada ya kufika nchini Marekani kwenye mji wa Utah alipokuwa anaishi, akaanza kufanya biashara ya magari, biashara ambayo ilibadilisha maisha yake. Baada ya muda aliamua kurudi nchini Kongo na kuwa askari anayepambana na makundi ya waasi, na baadaye akawa anagombea kuwa kwenye kitengo cha kupambana na rushwa kwenye serikali ya Kongo. Kwa bahati mbaya, mwaka 2011 Christian Malanga aliwekwa chini ya ulinzi baada ya kubambikiziwa kesi ambazo sio za kweli, na alipoachiliwa akaamua kurudi nchini Marekani, na mwaka 2012 aliamua kuanzisha chama cha United Congolese Party akiwa nchini Marekani. Jaribio hilo la mapinduzi ambalo halikufanikiwa liliongozwa na Christian Malanga akiwa na wenzia 50 pamoja na mtoto wake linaonyesha kuwa Wakongo walio ndani na nje ya Kongo wanahitaji kufanya mapinduzi kwenye nchi yao ya Kongo, lakini muda unaonekana kama bado haujafika. Lakini tunaamini sio tu nchi ya Kongo, pamoja na nchi zote za Afrika ambazo zinahitaji kufanyiwa mapinduzi, muda wake ndio huu. Taarifa nyingine kutoka Kongo inasema kuwa rais wa Kongo Felix Tshisekedi ametoa maoni yake juu ya sababu zinazofanya mataifa ya China na Urusi kuwa na mahusiano ya karibu zaidi na nchi za Afrika kwa sasa kuliko nchi za mataifa ya Ulaya na Marekani. Nikimnukuu rais huyo wa Kongo amesema kuwa mataifa ya China na Urusi yanajitahidi kuwa wazi na kuonyesha usawa kwenye mikataba ambayo mataifa hayo yanafanya na nchi za Afrika, lakini mataifa ya Ulaya na Amerika, sasa kwa nchi za Ufaransa na Marekani, mataifa hayo hayaheshimu wala kujali misimamo na misingi ya tamaduni za nchi za Afrika, na hiyo ndio sababu kubwa kwa mataifa ya Ulaya na Amerika kuendelea kupoteza ushawishi wao kwa nchi za Afrika, wakati mataifa ya China na Urusi yakiendelea kuwa na mahusiano ya karibu na nchi za Afrika. Baada ya serikali ya mpito ya nchi ya Burkina Faso inayoongozwa na Kapteni Ibrahim Traore kukaa madarakani kwa muda wa miaka miwili na kubakiza miezi miwili ili kurudisha nchi hiyo iwe kwenye utawala wa kidemokrasia kama serikali hiyo ilivyoahidi wananchi wa Burkina Faso, wiki hii serikali hiyo imetangaza rasmi kuwa serikali hiyo ya mpito inayoongozwa na Kapteni Ibrahim Traore itabakia madarakani kwa muda wa miaka 5 ijayo, nikimaanisha kuwa serikali ya Ibrahim Traore itakuwa madarakani hadi mwaka 2029. Nikumbushe kuwa Kapteni Ibrahim Traore alipoingia madarakani alikataa kulipwa mshahara kama rais, na akasema kuwa anataka kuendelea kulipwa mshahara wake ule ule kama kapteni, ambao ndio huo mshahara anaolipwa hadi leo hii. Nchini Mali kuna taarifa inayosema kuwa serikali ya Mali ikishirikiana na serikali ya Urusi na China imefanikiwa kufungua mitambo miwili mikubwa ya kuzalisha umeme kwa kutumia nguvu ya jua. Mtambo wa kwanza wa kuzalisha umeme kwa kutumia nguvu za jua ulifunguliwa rasmi tarehe 24 mwezi huu, ambao mtambo huo ulitengenezwa na kampuni ya Urusi. Mtambo mwingine wa pili ulifunguliwa rasmi tarehe 28 mwezi huu ambao ulitengenezwa na kampuni ya China. Rais wa Senegal Bassirou Faye wiki iliyopita alitembelea nchi za Nigeria na Ghana, na alipokuwa kwenye nchi ya Ghana, rais wa Ghana Nana Akufo-Addo alimwomba rais huyo wa Senegal kusaidia jumuiya ya Umoja wa Nchi za Afrika Magharibi unaojulikana kama ECOWAS kuzishawishi nchi za Niger, Mali na Burkina Faso ziweze kurudi kwenye umoja huo wa jumuiya ya nchi za Afrika Magharibi unaojulikana kama ECOWAS. Na siku ya jana ya tarehe 30, rais huyo wa Senegal alitembelea nchi za Mali na Burkina Faso na kufanya nazo mazungumzo juu ya ushirikiano na nchi hizo kwenye masuala ya kiuchumi ikiwepo ulinzi, kilimo, biashara, gesi na miundombinu kwa ujumla. Pia rais huyo wa Senegal aliweka wazi nia yake ya kuzitaka nchi hizo tatu zirudi kwenye jumuiya ya ECOWAS kama itawezekana, japokuwa aliwaambia marais hao wa Mali na Burkina Faso kuwa yeye hajaenda kwenye nchi hizo kama mpatanishi kati ya umoja wa nchi tatu za Niger, Mali na Burkina Faso ambao unajulikana kama Alliance of Sahel State pamoja na ECOWAS, bali yeye anaiangalia ECOWAS kama taasisi iliyoanzishwa na wazee wa nchi hizo husika ili kuwaleta watu wa Afrika Magharibi kuwa wamoja. Pia akaweka wazi Msimamo wa nchi yake kwa sasa kuwa haina mpango wa kujiunga na umoja wa nchi hizo tatu za Mali, Niger na Burkina Faso, ila nchi yake ipo tayari kushirikiana na umoja huo wa Alliance of Sahel State kadri inavyowezekana. Pia taarifa nyingine kutoka kwenye nchi ya Togo na Chad inasema kuwa nchi za Togo na Chad zimepeleka majeshi yake kujiunga kwenye umoja wa nchi za Mali, Niger na Burkina Faso kwenye kampeni inayoitwa Tahanakale, inayomaanisha The Love of the Fatherland, au tunaweza kusema kwamba upendo kwenye ardhi ya baba, au kwa lugha nyingine tunaweza kusema uzalendo kwenye ardhi ya nyumbani, si ndio? Ambayo ni kampeni ya ulinzi inayofanyika kwenye eneo la nchi ya Niger kwa sasa. Na kwa hatua hiyo ya nchi ya Chad na Togo kuonyesha ushirikiano wa majeshi na umoja wa Alliance Sahel State, wanaharakati wengi wanategemea na kuombea nchi hizo mbili zijiunge na umoja huo ili mapinduzi hayo yanayoendelea kwenye nchi za Afrika Magharibi yazidi kuzishawishi na nchi zingine ziweze kujiunga na umoja huo. Pia waziri wa Niger ametoa wito kwa nchi zilizopo kwenye jumuiya ya umoja wa nchi za Afrika Magharibi ECOWAS kujiunga na umoja wa nchi za Mali, Niger na Burkina Faso unaojulikana kama Alliance Sahel of State. Nikimnukuu, amesema kuwa kuna baadhi ya nchi ambazo zipo kwenye jumuiya ya ECOWAS ambazo zinatamani kujiunga na umoja wa Alliance of Sahel State kwa sababu utamaduni na uhuru na heshima ya bara la Afrika vyote vinapatikana kwenye umoja huo wa Alliance of Sahel State. Waziri mkuu huyo wa Niger alisema maneno hayo akiwa kwenye mji wa Nairobi wiki hii ambapo kulifanyika mkutano wa Benki ya Maendeleo ya Afrika, na alitoa kauli hiyo kuweza kujibu kauli ya baadhi ya wanachama wa ECOWAS waliokuwa wanataka rais wa Senegal aende kushawishi nchi hizo tatu kurudi kwenye ECOWAS. Kwa hiyo ni hayo tu kwa leo family. MOORISH, tupo pamoja.